Uhai wa Injili. Leo ni Dominika ya sita ya Kwaresma. Katika siku ya leo tunaadhimisha Dominika ya Matawi katika mateso ya Bwana. Masomo yetu ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 mpaka aya ya 7. Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka aya ya 11. Na Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 19 aya ya 28 mpaka aya ya 40. Wakati ule Yesu alitangulia mbele, akapanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokuwa anakaribia Betifage na Betania, kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi wake, akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, mwenyewe aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na walipokuwa wakienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu uko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika makutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Ndugu zangu katika Kristu, tokea Jumatano ya Majivu tumetayarisha mioyo yetu kwa kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Na leo tunakusanyika tupate kuanza kukumbuka pamoja na kanisa zima lile fumbo la Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristu, yaani mateso, kifo na ufufuko wake wa ajabu. Maana Bwana aliingia kwa shangwe kubwa mjini Yerusalemu kwa madhumuni ya kutimiza fumbo hilo. Hivyo tumfuate Bwana tukikumbuka kwa imani kuu na uchaji kuingia kwake Yerusalemu. Nasi baada ya kushiriki msalaba wake, kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake. Wapendwa katika Kristo, katika Dominika hii ya Matawi, kimsingi tunaadhimisha matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni kuingia kwa shangwe Bwana wetu kule Yerusalemu, na tukio la pili, mwanzo wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Matukio haya mawili ndiyo yanatoa sura na taswira ya Dominika ya leo, na majina hayo mawili tunayapata: Dominika ya Matawi na Dominika ya Mateso. Kuingia kwa Bwana Yerusalemu kukumbukwe kwa kufanya maandamano ya shangwe. Watu wakisha kusanyika mahali palipoelekezwa Na padre akisha yabariki matawi ya mizeituni au matawi mengine yanayokubalika, waamini waingie nayo kwa maandamano kanisani. Baadaye waamini wanashauriwa wayatunze kwa uchaji matawi hayo nyumbani, na wakikumbuka kama tulivyokumbuka leo ushindi na furaha kubwa ya Yesu Kristu kuingia Yerusalemu. Ndugu yangu mpendwa katika Kristu, mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu, haya ni matukio halisi yaliyotokea kweli miaka 2000 huko iliyopita. Na kama tunavyokiri karibu kila Dominika tunapokutanika kusali, huwa tunasema akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa. Bwana wetu Yesu Kristu alipata hukumu ambayo si ya haki, lakini yalimpata hayo yote kwa sababu ilipaswa maandiko yatimie. Nasi tunapokumbana na matatizo kama hayo, kwa hayo tuzidi kuimarika na tuzidi kudumu katika imani. Niwatakie Dominika njema ya Matawi. Tuzidi kuziandaa vyema roho zetu kwa ajili ya kusherekea sherehe ya Pasaka. Amina. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Joseph Mshumbusi Nkusi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya utume katika parokia Mtakatifu Yuda Tadei Stakishari.